The blood of Jesus.
Are very stupid and very foolish.
Bwana.
Huo ndo uendeshaji huo.
Bwana, gari lako liko sawa.
Liko wapi?
Gari lako ndo hili hapa. Liko vizuri tayari.
Kasongo yeye mobali na ngai.
Vipi?
Wewe mimi sijakuelewa. Yaani gari langu liko wapi?
Mzigo huu hapa, chuma hicho hapa. Gari lako limenisumbua.
Sasa wewe kuosha gari linakusumbuaje?
Kumbe ulikuwa unataka iliosha, sasa nimeliosha. Kwa ndo nikawa nalitest kidogo kama liko vizuri. Limeosheka kweli.
Na pale mbele
Wapi?
hapo ulipo umebambua nani lote hilo bampa hamna hapo.
Hapana, sina nini, kwa sababu nilipitisha nakuta kuna ukuta nikawa na utest ule ukuta. Bwana, kumbe mafundi wanajenga.
Eh?
Nikaangalia kati ya ukuta na gari letu kipi kitasimama. Huyu ni Mjerumani eh? Maana ule ukuta uko salama ila gari letu
Yaani umenivunjia gari afu unaniambia eti huyu ni Mjerumani, eti ukuta uko salama. Kwa hiyo mimi nimekupa ujaribu ama nimekupa uoshe?
yaani kametoka kale kaneo ka mbele kamemeguka kidogo.
Kwa hiyo unaonaje ilivyotoka? Ni limependeza hilo gari.
Nimecheka nyie.
Umecheka?
Kidogo pale nimecheka.
Eh? Bampa liko wapi? Bampa liko wapi?
Bampa ni nini?
Yaani nakuuliza hivi, baada ya kugonga bampa langu liko wapi?
Sio kugonga, yani nilikutanisha gari na ukuta vikakutana hivi vikaangaliana uso kwa uso.
Ndo umegonga na bampa lile halipo pale jamani.
Yaani kugonga wangenikamata traffic, yani nimekutanisha hili gari na ukuta hivi vikakutana hivi pa.
Sasa bampa langu liko wapi? Umeshaharibu gari au umekutanisha sawa?
Bwana nishaliosha bwana, hebu nipe changu niondoke bwana. Unaona ushaanza uswahili ugaigai siwezagi mimi.
Ndugu yangu nisikize, naomba hilo gari lirudi kama nilivyokupa.
Lirudije? Silo hapo jamani.
Pale mbele alikuwa hivyo wakati unachukua ile gari.
Funguo iko nini? Afu nimekuja na fundi kabisa. Kama una kitu cha kumlipa chochote, kama unacho utampa, utajua unamlindeje. Sawa?
Wewe unajua usijitoe ufahamu.
Fundi. Kwanza mimi naogopa. Fundi, mimi sijawahi kuogopa mwanadamu yeyote mwenye kinywa.
Bosi.
Mwenye kinywa hujawahi kuogopa.
Sijawahi kuogopa. Niache hela yangu mmalizane na fundi.
Hivyo unavyoonaga nimevaa kadudu unahisi nimezaliwa Bethlehemu. Mbagala sio Bethlehemu. Naomba huyo fundi wako kwanza nitoe niwe kama yaani tuongee kama binadamu wa kawaida. Sababu napokuwa ngoja tuongee kama binadamu wa kawaida.
Sasa unamtishia nani? Fundi huyu hapa.
Ah, sema vipi?
Fundi huyu hapa. Mimi sasa uniamini, haya kavaa nguo za kifundi, it's okay. Mimi uniamini.
Yaani huyu fundi wa nini? Umeme, fundi wa maji, fundi wa nini?
Si umesema gari lako sio limekutana na ukuta kama unavyosema wewe.
Umegonga sio ninavyosema mimi wakati bampa alipo pale.
Okay. This is my boy. Anaitwa ile gari gani?
Subaru.
Huyu anaitwa VN Subaru.
Wapi?
Huyu hapa, huyu bwana.
Mimi ndo fundi. Mimi ni zamani nilikuwa kaduku. Nikapiga miaka kama kadhaa hivi kwenye
Hebu tuongee na wewe, hebu nisikilize. Sawa.
sasa mbona
Hebu.
Ashafika tena, ulimsukuma kule.
nisumbuke?
Ehe.
Karudi bwana.
Arudi.
Huyu hapa fundi.
Hebu nisikie ndugu yangu. Sawa.
Naam.
Wakati nakwambia naomba lioshe hilo gari, lilete hapa ndo kwa VN Subaru. Umemwona? Nia yangu likishamalizwa kule lifanyiwe service.
We, kumbe kwako ndo hapa.
Sasa mimi mbona anaweka huwa hela anatoa au ndo amekuja kuweka?
Sio kwake huyu, mimi simjui bwana. VN Subaru kwa kule mbao unaniambia VN Subaru.
Bwana
Kwanza unajua sasa maana ya kirefu cha VN.
cha VN unakijua au unaongea tu?
Unajua huwa anataka kupigwa ni hao.
Unaongea ili mradi upate fedha, si ndio? Wewe unaongea tu.
Hebu nisikilize.
Wewe unazina hapa kwa mwanamke, kwa mtoto wa kike hapa, mpe kirefu cha VN afu tuondoke.
Ngoja nikupe free. Maana wewe unataka upate pesa kwa njia ya udanganyifu.
Udanganyifu. Yaani
Kesi ya mauaji.
Hebu nitolee ujinga. Nisikilize wewe.
V maana yake vumilia bro.
vumilia kidogo.
Wewe uvumilivu unakushinda.
Au vumilia nitakutengenezea.
Vumilia.
Okay. Na
Chukua neno.
Hebu nisikilize.
kuacha na fundi, nipe langu ya kuosha.
Hebu nisikilize, sawa?
Mimi nitamuua achana naye. Wewe kama
Yaani mimi hilo gari silipi. Naomba ingie hapa kwa VN Subaru akupigie hesabu za kurudisha hilo. Hapa ndio wataalamu wa hivyo vitu. Alafu wewe ndio ulipe.
Sasa VN si ndo huyu hapa?
Huyu fundi wako simjui huyu, ni kibaka wapi
Huyu ndo VN.
mimi ndo VN mwenyewe.
umeniletea kibaka huyu? Msura una rangi kama bendera ya nani? Mimi simjui huyu.
Hasa mimi ndo VN.
Angetoa wapi hii nguo? Okay. Tuseme anadanganya, hii nguo angetoa wapi?
Hebu niendelee ujinga, ingie kwa VN hapo, naomba akupigie
Vifaa hivi nikatoa wapi?
Haya, hii ametoa wapi?
hesabu. Hata mkulima anavyo hivi vifaa. Kwani si wanaweza wakawa wanarekebishia majembe ya ng'ombe?
Ndo anakazia mazao.
Unanichanganya.
Hivyo
Da, unanichanganya. Nipe langu ya kuosha gari niondoke.
pia. Nani?
Ushanichanganya.
Wewe utanikuta kwenye gari, sawa?
Wewe usifanye mwenda wazimu. Nimekwambia hivi, sawa?
Fundi yuko ndani, utamalizana naye.
Utanikuta kwenye gari.
Nipe langu.
Wewe hebu toka huko. Wewe.
Na wewe tuone chochote. Hii gari nauza 40,000. Wewe sio yaani mimi ndio sio kanichanganya bro, mimi yaani
Huyu ana hasira za karibu, unamjua? Hivi unajua Adigo wewe?
huu sio.
Nipe langu.
Hebu naomba ingia hapo nani kwa nani akupigie hesabu huyo nani ndio Subaru akupigie hesabu.
Hapo sawa.
Mlipe hilo bampa langu.
Huyu ni nani? Wewe njoo.
Mimi fundi.
Huyo kibaka mimi simjui, nisikilize. Umeona hapa? Hapa Sarasara ndio kwa Vyeni Subaru. Wewe huyu umemtoa wapi?
Mbona akasema anaitwa Vyeni na akajitambulisha
Mimi
Kasema ni yeye,
vizuri?
naitwa VN Subaru na kirefu cha VN nimekwambia.
kajitambulisha ni yeye, mimi nakuonyesha ni hapa. Na nilikuja ili nichukue nifanye service baada ya wewe kuosha. Sasa unakuja na
Hebu Vyeni.
Bwana. Ah, mimi twende ofisini.
Vyeni, hebu twende Vyeni. Twende
Twende ofisini.
sasa tunamrekebisha, tunarekebisha gari.
Vyeni.
Twende ofisini.
Huyu akae kwanza sawa.
Mimi niko sawa.
Alafu wewe uko sawa?
Twende ofisini pia. Ofisi hii hapa. Yeye anaiogopa, unaona?
Mbona nataka kudhulumu hela za watoto ambao hawajiwezi?
Hebu nisikilize, hebu njoo.
Mimi ni mtoto mdogo.
Mtoto mdogo wapi? Ngoja nani zimekukomaa hizo ndevu unataka